Mimi aliniambia Mr. Pimbi, tutajibu pigo moja baada ya jingine, yaani tutajibu mapigo mpaka tutaacha midomo watu wazi. Tumepiga, kuna watu wana beti, wana kampuni ya beti wanayo tayari, walifungua muda mrefu. Harmonize mimi nilikuwa namsumbua sana kuhusu kujibu mapigo na yeye kufungua, akaniambia Pimbi, usiwe na haraka, taratibu. Mimi sitaki kufungua kama wenzangu walivyofungua, unakuta beti zao chini, nyuma ya carpet kuna watu wamekaa nyuma. Unaweza ukaona bukua milioni. Kwa sasa ukizungumza kati ya betting zinazofanya vizuri ni pamoja na bukua milioni. Na hakuna kitu kizuri kama huu msemo ambao ni msemo wa kimtaa. Kila mtu, yani Konde alikuwa na uwezo wa kuita labda Konde Beti, alikuwa na uwezo wa kuita Konde Gang Beti, alikuwa na uwezo wa kuita kitu chochote, lakini akasema tuite msemo ambao msemo huo utakuwa ni msemo mama na utakuwa ni msemo pendwa mtaani, msemo kama bukua milioni. Ukipita sehemu yoyote kila mtu ni bukua milioni, bukua milioni. Na hii tumejibu mapigo mara baada ya wenzetu kuwa wamefungua ile beti nyingine, sihitaji jina, nyie mnaijua beti yao ambao sasa hivi ukizungumza haifanyi vizuri. Bukua milioni ndo habari ya mjini. Lakini jambo lingine jema ambalo binafsi nimefurahishwa sana na nimefurahi, nimekutana maswali mengi sana mtaani hadi kwenye mitandao yangu ya kijamii, watu wanauliza, sasa Pimbi mmefungua beti, wale wenzenu kule wana radio, wenzenu kule wana TV, kwa upande wenu nyinyi mna mipango gani kama Konde Gang, mna mikakati gani kuhakikisha na nyinyi mnakuwa na redio lakini pia kuwa na TV? Niwakumbushe kwa wale wote ambao hawakumbuki, msanii wa kwanza Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania kuwa na wazo la kufungua redio na TV ni Konde. Msanii wa kwanza kuwa na wazo na fikra ya kufungua redio pamoja na TV ni Konde. Harmonize aliwahi kuongea kwamba wakati yuko upande ule wa pili, yeye ndo wa kwanza kununua vifaa vya redio pamoja na TV. Na upande wa pili, baada ya kuona kwamba Konde amenunua vifaa vya redio pamoja na TV, wao wakawahi kuleta idea zao. Konde akaacha watu watangulie. Na kwa mujibu wa Konde, katika ile media yao vifaa vyake vinatumika. Imagine, angalia ukubwa wa Konde ulivyokuwa mkubwa, kwamba media mpaka sasa ile leo watu wanatamba, wanaongea vitu vingi, lakini bado kuna vifaa ambavyo vinatumika ambavyo alinunua yeye mwenyewe Konde. Sasa nikakutana na maswali, watu wanauliza kwamba kwa nini sasa nyinyi hamfungui redio lakini pia hamfungui pamoja na TV? Mimi nikamuuliza Harmonize kwa sababu hayo maswali yalikuwa yananisumbua sana. Nikamuuliza Harmonize, nikamwambia Konde bana, mimi nasumbuliwa na maswali mengi sana. Watu wananiuliza, inawezekana hawaji kwako, lakini kwangu wanakuja, wana imani watapata majibu sahihi, kwa sababu mimi ndo msemaji wa Konde Gang, mimi ndo msemaji wa Next Level Music. Ukitaka habari inayopatikana Next Level Music, ukitaka habari inayopatikana kutoka Konde Gang, ukija kwa Mr. Pimbi unapata zile za ndani za ufukunyuku. Kwa hiyo nikaongea na Konde, nikamuuliza taratibu na anaenda kuwajibu nini wa Tanzania. Haya ndio majibu ambayo Konde alinijibu. Kwa hivyo Watanzania, nawapeni majibu ambayo Harmonize alinijibu mara baada ya kuzungumza naye. Na uzuri wa bahati, yeye wakati nazindua ofisi alikuwepo, alikuja, na jana nilikuwa naye hapa, tumekaa tunazungumza vitu vingi sana, na leo nafanya press, anajua, na nilipata baraka kutoka kwake. Kabla tajiri, kesho nataka niwajuze wa Tanzania, nipe majibu. Tumekaa katika ofisi hii hii tunazungumza, ananipa majibu ambayo nakwenda kuwajibu wa Tanzania.
Harmonize amesema, Mr. Pimbi, waambie wa Tanzania, mimi kama nilivyokuwa msanii wa kwanza kuwa na wazo la kufungua TV pamoja na redio, kama ningehitaji kufungua redio pamoja na TV, nyuma yangu kuwe kuna watu ambao wana hisa zao, wana haki zao za msingi, ningeshafungua muda mrefu sana, kwa sababu kuna watu wameshikilia hizo frequency. Kuzinunua ni gharama. Zani hata yeye jana kama sio juzi amezungumza, kuzinunua ni gharama hizo frequency. Watu wengi hawawezi, na hawawezi kwa sababu wanakuwa na haraka ya kuwahi kurukia maendeleo. Kwa Harmonize akaniambia, waambie wa Tanzania, mimi sihitaji kufungua redio ambayo ama TV ambayo nyuma kutakuwa kuna watu. Kwa hivyo ameshaanza kununua vifaa kimoja baada ya kingine taratibu. Na mimi nimeenda Konde Gang juzi na jana nilikuwa naye, ananionyesha picha, kifaa kingine hiki hapa nimenunua, nimeongeza. Lengo lake ni kufungua redio ambayo 100% pasipo kupungua nukta hata moja, mmiliki atakuwa ni yeye. Kiukweli mimi nilimpongeza sana kwa sababu redio na TV zinapokuwa za kwako, we unapokuwa na hisa kwa 100% katika redio na TV yako ni kitu kizuri sana, na hakuna maendeleo makubwa kama kuwa na kitu ama biashara ambayo umiliki kwa 100% ni wa kwako mwenyewe. Harmonize ni msanii ambaye anapenda sana kuweka rekodi, lakini kama umemchunguza Harmonize tangu ameanza kuwa na mahusiano na Posh Queen, unamwona Harmonize amekuwa na ukomavu, unamwona Harmonize amebadilika, sio yule Harmonize wa kutengeneza story drama kila siku na mambo mengi. Amebadilika, unaona kabisa kuna ukuaji, kuna mtu amepevuka. Yaani kwa kifupi, Harmonize sasa hivi ameonyesha upevu, ukomavu wa hali ya juu. Ukizungumzia swala la ndoa, kwa sisi ambao ni wanafamilia, tushatoka tukaenda kwao na kina Posh Queen, tukafanya utambulisho, kwa maana kwamba kwenda kwa wazazi wa Posh Queen akatutambulisha, na sisi kama Konde Gang ama Harmonize akatoa dhamira yake kwa Posh Queen, lakini pia na sisi tushamchukua Posh Queen tukampeleka mpaka Tandahimba huko Mtwara, utambulisho ukafanyika. Kwa hivyo familia zote mbili, nikiwa nazungumza familia ya Posh Queen pamoja na Harmonize, baba, mama, shangazi, mjomba, wanafahamiana na tayari Harmonize yuko kwenye process ya ndoa na Posh Queen. Kuna vitu tu ambavyo binafsi siwezi kuvisema kwa sababu vingine unawaachia wahusika, lakini process ya kwenda kwenye ndoa ipo na hatua zimeshaanza kuchukua tayari. Lakini moja ya vitu ambavyo Harmonize aliniambia, ndoa yake itakuwa ya angani, yaani anafunga ndoa juu ya ndege, yaani akiwa katika ndege, private jet, angani ndoa inafungwa, ambapo kutakuwa kuna ndugu, lakini pia anafikiria kualika marais wa nchi nyingi sana. Kwa hiyo atakuwa msanii wa kwanza kuweka rekodi ndoa yake kuhudhuriwa na marais. Ni vitu ambavyo Harmonize yuko navyo na ana plan hivyo vitu, na Harmonize akidhamiria kitu lazima atimize. Kwa hivyo niwahakikishie tu Watanzania, ndoa ya Posh Queen na Harmonize ipo.
Bongo Trendy TV.